E bwana, kama tunavyomjua Mwijaku ni jamaa fulani hivi ambaye waga si mtu wa kufichaficha mambo, au sio? Ya, waga si mtu wa kufichaficha maneno, ni mtu fulani hivi ambaye waga anasema ukweli kabisa. Sasa leo ameweza kufanya interview na ameweza kufunguka mambo mengi sana, na vikubwa ambavyo ameweza kuulizwa ni kuhusiana kwanza na kujitoa kwa Jonijo, yule mtangazaji ambaye alikuwa anatangaza pale Wasafi na kuhamia EFM, na ameweza kuulizwa kuhusiana na hilo swala. Kitu ambacho ameweza kukijibu ni kwamba Jonijo kwanza alitakiwa atulie katika media moja ili kuja kwa baadaye kuwa na profile kwamba yeye bwana ni mtangazaji ambaye alikomaa na media fulani mpaka ikafikia sehemu fulani, au sio? Akaweza kusema kwamba kwa mfano right, kama Jonijo angekubali kukaa na kuteseka na Wasafi mpaka pale Wasafi ambapo itakuja kufika maybe katika sehemu fulani vikubwa, sasa atakuwa ni miongoni mwa watangazaji ambao watasimama na kusema kwamba mimi ni moja kati ya mtangazaji ambaye nimekomaa na Wasafi kuanzia zero mpaka kuja kufika hapa sehemu ambayo tulipo ambayo ni nzuri zaidi, au sio? Akaweza kusema kwamba kwa mtangazaji hiyo ni moja kati ya sifa nzuri sana, na tunakumbuka kwamba huyu nani Mwijaku pia ni mtangazaji ambaye waga anafanya vizuri sometimes, so anasema kwamba kama mtangazaji lazima kuwa na profile nzuri ambayo kesho na kesho kutwa hata watu wakija kukuuliza basi hukosi cha kuongea kwamba mimi ni mtangazaji ambaye natoka sehemu fulani na nilisimama na media fulani kuanzia zero mpaka hero, au sio? Ni kitu ambacho of course watu wengi wameonekana kumsupport kwamba sometimes pia Mwijaku waga anaongea point. Unajua mtangazaji kuhamahama kwamba leo uko huku, kesho kutwa uko huku, mtondogo uko kule, sometimes waga inamfanya mtangazaji kushindwa kuwa na profile nzuri, au sio? Lakini vile vile kama ambavyo tunajua kwamba kipaji cha mtangazaji kinaonekana pale ambapo amekaa katika media fulani hivi kwa muda mrefu, au sio? Ya hapo ndo anaonekana kuwa ni mtangazaji mahiri, mtangazaji ambaye anajua, mtangazaji ambaye kidogo yuko vizuri. Lakini vile vile akaweza kutolea kwa mfano Diva the Boss amekomaa Clouds pale kwa muda mrefu sana, au sio? Ndio maana leo Diva ni moja kati ya watangazaji wazuri, watangazaji makini, watangazaji wenye profile safi, kwa sababu ameanzia pale Clouds, amekulia pale Clouds mpaka leo hii yupo pale Clouds, au sio? Vile vile aliweza kuulizwa Mwijaku kwamba utangazaji wake pamoja na Liliomi upi ambao unaonekana kuwa ni wa kiwango zaidi. Kama tunavyojua kwamba Liliomi aliweza kutoka Times FM, au sio? Ya, na kwenda pale Wasafi Media na kuanzisha kipindi ambacho kinaitwa The Switch. So aliweza kuulizwa Mwijaku kwamba yeye pale alipo kwa sababu ni mtangazaji, utangazaji wake pamoja na wa Liliomi upi ambao uko freshi. Vile vile aliweza kuulizwa kwamba kile kipindi ambacho Liliomi ameenda kukianzisha pale Wasafi ambacho kinaitwa The Switch pamoja na kipindi cha XXL ambacho kiko pale Clouds, kipi ambacho kitaonekana kuwa ni bora zaidi? Kwanza alianza kwa kujibu kwamba yeye pale alipo ni mtangazaji mahiri ambaye anakubalika ndani ya Tanzania na hata nje ya Tanzania, au sio? Kwanza alianza kwa kujibu kwamba yeye pale alipo ni mtangazaji ambaye ni mahiri na anatambulika, anajulikana, anasifika ndani ya Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Vile vile ni aibu kubwa, alafu ni kama vile kumdhalilisha, kumlinganisha kati yake pamoja na Liliomi, mtangazaji ambaye yeye ni mahiri, anadai kwamba ni mtangazaji ambaye anasifika ndani ya mipaka ya Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. So ni aibu kubwa kwa sababu anadai kwamba Liliomi bado ni mtoto mdogo sana ambaye anajifunza. Yeye ni mtangazaji ambaye kaanza kitambo sana, so hauwezi ukamkompea kati yake pamoja na Liliomi. Vile vile akaweza kujibu kwamba kipindi cha The Switch ambacho kinafanywa pale Wasafi Media na Liliomi, akadai kwamba ni kipindi ambacho bado sana, bado mno, akiwezi kabisa kulinganishwa na kipindi cha XXL ambacho kiko pale Clouds, au sio? Kama tunavyojua kwamba Mwijaku yeye bwana ni mtu fulani hivi ambaye waga anajikubali sana. Unajua hata kipindi kile ambapo Diamond Platnumz anachana na Tanasha Donna Oketch, kipindi cha nyuma aliweza kutabiri kwamba hakuna ndoa kati ya Tanasha pamoja na Diamond, na right, kama ndoa ikija katokea basi atakunya kuanzia Mwenge mpaka Tegeta.
Unaona kwamba atakunya barabarani kuanzia Mwenge mpaka Tegeta au Mwenge mpaka Kimara au wapi mpaka wapi. Kwa hiyo aliweza kuapia kabisa kwamba yeye bwana anaapa na anajua, ana uhakika kwamba hakuna ndoa kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch, na ndio maana kweli hakuna ndoa ambayo ilikuja ikatokea. Waliweza kuachana na kila mmoja hadi sasa hivi yupo kivyake. So Mwijaku anasema kwamba utangazaji wake pamoja na wa LILOMMY ni vitu viwili tofauti kabisa. Unaona, ni vitu viwili tofauti kabisa. LILOMMY ni moja kati ya watu ambao wanatangaza vizuri, lakini inapoonekana ni kwamba Mwijaku bado hamkubali. Anasema kwamba leo hii ukimuuliza maybe Jonijo au LILOMMY kwamba jamani, profaili zenu nyie ziko wapi ambazo zinawatambulisha kwamba nyie ni watangazaji wa kituo fulani au wa media fulani, anadai kwamba wote wawili hawana, au sio? Vile vile aliweza kuzungumzia kuhusiana na Juma Lokole kujitoa pale Clouds Plus na kwenda au na kuhamia Wasafi Media. Kama tunavyojua kwamba Juma Lokole pia ni mtangazaji wa pale Wasafi, au sio? Ya kwenye kipindi fulani hivi cha Michambo kinafanywa na Dida pamoja na yule mtangazaji mwenzake nimemsahau jina, lakini ni moja kati ya watangazaji ambao wako pale na wanaamsha popo kwa kweli, au sio? Sasa pale awali kulikuwa na issue ambazo zinasemekana kwamba Juma Lokole, issue ambayo ilimsababisha mpaka yeye akahama pale Clouds Plus ni issue nzima ya posho, malipo yalikuwa chini, posho hapati, anafanya kazi lakini unakuta kazi yake ambayo anifanya kidogo inakuwa hailingani na kile kitu ambacho anapewa, au sio? Yeah, so Mwijaku aliweza kusema kwamba sio kweli bwana, yeye amefanya kazi na Juma Lokole na posho alikuwa anapata, kila kitu alikuwa anapata, labda tu tamaa za hapa na pale. Alafu ukizingatia pia Juma Lokole pia ni moja kati ya mtu ambaye anamkubali sana Diamond, au sio? Kwa anadai kwamba huenda kilikuwa ni kigezo cha kumsababisha Juma Lokole mpaka akashawishika na kuhamia pale Wasafi Media ili kuwa karibu na mtu ambaye anamkubali. Unajua Juma Lokole pia ana account kule kwenye ukurasa wa Instagram, account ambayo ni kubwa sana, ina followers zaidi ya 800,000 na kitu. Kwa hiyo unaweza kukuta kabisa kwamba hao watu wote ambao wamemfollow Juma Lokole wamemfollow kwa sababu tu yeye ni shabiki ndakindaki na anaposti sana habari za Diamond, au sio? Kwa Diamond pia ni moja kati ya mtu ambaye anamfanya Juma Lokole aendelee kuwa mjini, anafanya Juma Lokole maisha yake aendelee kuwa fresh kwa kupitia au kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram. Na unajua ukiwa shabiki wa Diamond manake ni kwamba wewe tayari ni brand, au sio? Ya, wewe tayari ni dili mjini. Kwa hiyo muda wote, saa yoyote, mtu yoyote akija kukuuliza kuhusiana na kitu chochote ambacho kinamhusu Diamond, basi unakuta unapiga dili fulani, au sio? Kwa Mwijaku anasema kwamba huenda hiyo ndio ikawa sababu, lakini kuhusiana na issue ya Juma Lokole kujitoa pale Clouds Plus na kuhamia Wasafi eti ni sababu ya malipo, hapana. Amekataa kabisa hicho kitu na kusema kwamba hakiwezi kikatokea, au sio? Hakiwezi kikatokea. E bwana, mimi ni somo ongeaji sana, ni somo ongeaji sana. Wewe una maoni gani kuhusiana na mambo haya ambayo Mwijaku ameweza kuyazungumza leo kwenye interview ambayo alikuwa anafanya na moja kati ya kituo cha habari kutoka hapa nchini Tanzania? Ndio picha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.